E bana, hii ni eNewz na ni time ya big story kutoka pande za Bongo mezani. Story ya kwanza inamhusu YZ1. YZ1 kijana ambaye anachipukia, si ndivyo eh? Yeah, new face kwenye Bongo Flava. Asa YZ1 ameonekana kwamba ana ukaribu sana na Luludiva, picha tofauti tofauti wakiwa maeneo tofauti tofauti. Kibongo bongo nafahamu, unajua unatupa zako tu picha afu headline na story tunatengeneza wenyewe. So amekutana na kamera za eNewz, imebidi aulizwe, bwana wewe na Luludiva mnaonekana sana mkichekeana chekeana mikao mikao fulani hivi kwenye mapicha na nini, what's going on man? So kitu ambacho amekizungumza Wise One ni kwamba tangu azaliwe hajawahi kukutana na msichana mrembo au msichana mzuri kama Luludiva. So wanatoka au kuna kitu gani ambacho kimejificha nyuma?
Nilikosa mengi zamani, upendo wako mama ukanivumilia, visa visa vingi utotoni, mpaka nikahisi kama unanionea.
Luludiva ni mtu wangu wa karibu sana, ni rafiki yangu sana, mtu ambaye tunashirikiana sana, studio sessions zake nyingi nakuwepo, sessions zangu anakuwepo. Ni mtu ambaye tunashauriana, tunasapotiana. Mfano ngoma yangu lazima Lulu aposti au anitumie clip, ngoma yake lazima niposti. Na labda watu watakuwa wanasema hivyo labda kwa sababu wameona tupo pamoja muda mrefu, tunakuwa pamoja muda mwingi, lakini ni kwa sababu sisi wote wasanii. Lakini pia Luludiva ni msichana mzuri, unajua ni msichana mzuri ambaye hata wewe ukimuona hautoki. Kwa hiyo lakini ni washikaji sana, yani ni mtu wangu wa karibu sana, ananisaidia vitu vingi sana.
Na
Ukizingatia akanitangulia kidogo kwenye muziki, kwa ananisaidia vitu vingi sana kusema kweli.
mnasaidiana.
Tunasaidiana. Wimbo wake wa mwisho nimeandika asilimia kadhaa, unaitwa Chekecha, nimeandika ule wimbo asilimia kadhaa. Kwa hiyo tunasaidiana. Mwandishi wake pia Lulu.
Unadhani Jaguar yeye anajua jinsi gani yeye mnavyosaidiana?
Sasa hapo kwenye Jaguar ndo na disconnect, yani ndo nanitoa kwenye reli. Yani Jaguar how? Kivipi yani? Jaguar yani Jaguar anaingiaje hapo ndugu yangu?
Hutaki kusikia eh?
Sasa sitaki kusikia, yani sielewi kwamba Jaguar, kwa sababu Jaguar sio mwanangu wala sio mshikaji wangu.
Ila ni mpenzi wa Luludiva na ameshamvalisha pete.
Exclusive umenipa hiyo. Kama ni hivyo basi ni jambo jema, nawapongeza sana. Lakini mimi ninachojua tu Lulu ni msichana mzuri. Nampenda sana, ni rafiki yangu sana, tunasapotiana vitu vingi sana.
Na una enjoy maisha.
Maisha lazima ni enjoy kaka, sinaimba, sinafanya kitu ambacho nakipenda, nafanya kitu ambacho kitu kizuri, naandika nyimbo nzuri, mashabiki wangu wanapenda, kwa nini nisi enjoy? Na enjoy.
Mtoto mmoja mkali mzuri sana Luludiva. Baba unazuia.
Hilo umesema wewe. Luludiva ni mkali sana kweli, ni mzuri sana. Naweza nikasema kwamba anaweza kawa ndo mimi naona ndo mkali, yani ndo noma yani, unajua, lakini tunasapotiana, tunasaidiana, ni mtu wangu wa karibu tu.
Unataka kuniambia ni noma kushinda wasichana wote ambao ulipita nao nyuma huko?
Sasa hapo inaonekana kama na yeye labda kuna kitu tumefanya. Lulu ni mzuri, ni mzuri. Lulu mzuri kuliko wasichana wote. Mzuri Lulu kuliko wasichana wote. Ni mzuri sana Lulu. Yaani nikimwangalia naona nimeona msichana mzuri sana. Na huwa namwambiaga hivyo. Na huwa namwambiaga ni msichana mzuri sana. Lakini sasa kusema kwamba kuliko nilopita nao utaweka kidogo, lakini ni mzuri, ni mtu mzuri, yuko poa. Alafu na roho nzuri pia. Mimi nipo kihuru, sifichagi kitu. Kwa hiyo kwa sababu haipo hivi ndio maana sizungumzi hivyo. Ni mtu wa karibu, ni rafiki yangu. Labda watu wanaona picha, watu wanaona posti sana, wana connect dots, lakini no, ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Tujipe muda sio?
Tujipe muda tuone.
Tunaweza tukatangaziwa hadharani anytime.
Kama ipo hivyo tatangazwa tu kaka, kwa nini sitangazwe? Kama ipo hivyo tatangazwa tu na watu watajua, lakini tujipe muda. Tusubiri tuone.
Mungu